But sasa next unaenda wapi sasa? UG?
Of course next narudi UG kwa sababu naenda inauguration ya mzee. Mzee May watakuwa wanamwapisha kama rais tena. And after election tutakuwa huko tuhakikisha kwamba tunaongelesha dunia mzima ya kwamba huyu ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Afrika Mashariki.
Yes.
And we're talking about His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Our father is called the East Africa Papa.
Okay.
Babako huyo, bro.
Hiyo ni yako hiyo.
Oh, babako huyo, weka heshima mapema, bro.
Hiyo ni yako hiyo. Mi najua nilishasema saizi East African tourism haiko kwa list yangu. The only East African country nataka kuvisit an Eastern African country, and that's inaitwa nini? Ethiopia.
Ethiopia.
Apart from Ethiopia, hizi zingine.
Ethiopia si iko sahi bado iko kwa East Africa ama walitolewa?
Yes, iko Eastern Africa, iko Eastern. So naweza taka kuenda hapo, but history ya East Africa, UG na TZ, wacha hizo nizichore for some time.
Hizo zikae. Hizo tuna push forward mpaka siku ile kutakuwa na a sane individual.
Na unasema vile vitu zako za ndani she.
Huyu
Hiyo jo. 'Cause kule tena wanafanya vitu zingine. But hey, Kasipul, of course, kile susemaga, we can disagree and we can still sit down and have a conversation.
To agree. Yeah.
So asante kwa kutokea, ulikuwa unajua sisi si watu wa watu na support, but asante kwa kutokea jo.
Mazee nani Mwafa alikuwanga, unajua kama some months ago Mwafa atangeza kutaka kubonga na mimi. Alikuwa na mahasira. Huyo Mwafa.
Yeah.
Kila mtu ako na opinion yake, una get?
Yes.
And
Unajua nilikuwa naangalia hizo vifo, wakitu sigo hapo.
tusiende hapo.
Tusirudi hapo.
Tutaanza tuta hapo.
Let's heal and move on, eh?
Wacha tubaki tumenini.
Life lazima iendelee.
Yeah.
Yeah.
So alafu 2027 so utakuwa umerudi home ndio kuwe chawa wa rais kabisa.
No. Nimekampenia, nataka kushukuru God, nimekampenia Mama Samia Suluhu, tick. Nimekampenia Boyd Were, tick. Nikakampenia mzee, tick. These are three people wenye nimewakampenia na passion na nimesimama nao. Hii inamaanisha kwamba nyota yangu iko top. 2027 nitakuwa najikampenia. Nimesaidia sasa, nimefanyia watu kazi, ni wakati wangu ya mimi sasa kujifanyia kazi. Na nataka niwaambie leo ukiwa na Zack hapa. 2027 ninaenda ku launch hivi makaribuni, before the end of this year.
Yes.
Naenda ku launch kampeni yangu officially.
Yaku, unajaribu kwa nini?
Nitakuwa ninasimama kama gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. And of course
Hii Nairobi moja ama Nairobi ingine?
hii Nairobi moja yenye wewe umekaa kwa kiti. Ukitaka kuvote uvote, usipotaka sikuombi univotie. Una get your point?
Kwa nini umeanza kuwa defensive?
I don't know, si mimi nakwambia I don't care, man.
Ameuliza tu swali tu. Ameuliza tu swali jo.
I don't care.
Hii Nairobi moja.
Unajua hii upuzi ya social media yenye inadanganyanga viongozi that they are very vocal kwa social media, kwa ground ni tofauti.
So kwa ground nafikiri watu wanaweza fuata chawa wa rais.
Una get your point? Sasa mimi mwenye nimeketi hapa, mimi naitwa Yakub Maalim Mweli, mimi nitakuwa na launch campaign bid yangu ya ugavana.
Ni poa umesema mapema.
Una get your point? And of course nitakuwa na support watu wangu wa karibu.
Yes.
Unapata your point? Number one, hapa Lang'ata nitakuwa na support none other than Abbas Khalif to be the member of parliament of Lang'ata constituency.
Abbas Khalif ni nani tena?
Huyu ni nani?
Abbas Khalif. Unasikia? Abbas Khalif.
Huo ni nani tena?
And I want to vote the people, I want to urge the people of Lang'ata constituency, including Mwafreeka and Zack, to vote for Abbas Khalif.
First we need
Mi wacha
And
to know who he
nikwambie nini.
vote
is.
So far nimetukanwa, but so far nani amekuwa akido a very good job hapa?
Kasipul for your governor.
Jalas. The only thing Jalas jo, kuna mavi hapa nje jo, kwa barabara mbili. Hii barabara nini nyumba ilianguka, kuna mavi, ko sewage imebust, alafu kuna hii barabara ingine sewage imebust.
Nimeona kuna sio
So ukifanya kazi huko Lang'ata, hizo side zingine za Lang'ata, the estate itself, don't forget that this is also a part of Lang'ata. Najua I feel like this part imekuwa neglected for super long. Cheki hata ile barabara ya kuingia Nairobi West iko na potholes hiyo area.
Kibao.
So hey, nani, Jalas, mi so far umekuwa ukifanya vitu zile zimenishtua. Mi sikuwa na expect he would be this good at his job. He's been so mi iza kwa mse wako Abbas Khalif. Lakini cheki, sikiza, Abbas Khalif akituona nyuma ya tent pia tutakuja tu hapa tuko Abbas Khalif.
No. Jalas is our brother. We support him. Ngoja. No, unajua mimi unajua kama mimi sijai kuwa snitch. Mimi nasemanga live live. Hakuna siku mimi, bro, I support Jalang'o Kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, lakini nitakuwa mchoyo wa radhi nikikuwa snitch, nikicheka naye lakini simsupport.
Yes.
Mi candidate wangu mwenye ninakufa na yeye ni Abbas Khalif.
Ni Abbas Khalif.
Unapata point? Na nataka kuambia watu wa Lang'ata, msijali, msijali, change inakuja 2027 na Abbas Khalif ndo atapeana hiyo change.
Abbas amekuachia mangapi buda? Kitu interesting, so tuacha nibonge na Jalas tena. The only reason Abbas Khalif anaweza kupiga ni juu ya South C. You know why? Kuja ututengenezee jo hapa jo. Hiyo area tunaijua. Like hapa kuna barabara zile hapa unashindagwa two things.
Yeah.
Either ukanyage mavi ama pothole. Lakini lazima ufanye kitu moja. Ni either mavi ama pothole.
Mimi naona kanyaga mavi bro, pothole itakuharibia gari.
Eh?
Uko na gari, piga mavi tu, tosha gari.
Yeah. So unacheki jo. So, lakini haifai kuwa hivyo. Hii ni Nairobi. This is so called a middle class neighborhood.
Yeah.
Middle class neighborhood haifai kuwa hivi. Na sasa raya za ghetto zitajam na sisi. But still lazima iende. Na afu hiyo kitu mbaya juu ya Kenya, because even West jo. Pale West ushaona hizo mapothole ziko hapo. Like hatukuwagi serious jo. Tunafaa kufika certain level of
Kuna places zingine Kilimani pia mazee mtu huangalia anashindwa, hey.
Mcheketa Kelis akibonga juu ya Kenya.
Lakini sasa unajua Kilimani pia walisema mzae akisema nani Sachs alisema hizo pia kuna zana msiconfuse kitu nye national nini inafanya government na hii ingine yenye na county government inafanya.
Alisema yes.
Saa ingine hata hii yenye unasema hii ya katikati labda ni ya national government, we don't know.
But hizi za katikati ya estate hizo ni ya katikati si national. Ya katikati ni either sasa inafaa kuwa ni county government, so it's Sakaja.
CDF? Yeah.
But I'm sure if Jalas akipigia Sakaja, Sakaja will work on it. You understand? Like hizo barabara ni mbaya. Like it's so bad. Hakuna kitu mbaya when you see a pool of green and you know what that green is.
Yeah.
Nacheki. And inafanyaga tunakaa wanyama. You understand? Like kuna vitu zinafaa kuwa easy to solve. Sewage kubust. Kulikuwa na hiyo video Kelis alifanyaga akireact about Kenya, alikuwa anaambia watu the pros and the cons. Alafu akasema the cons, the potholes, they never repair the potholes. Then wakaeka gari kama imetandika pothole imefly. Acheki. So hizo ndio vitu zile tunaweza tuzabaki tumebadilisha. But huo Abbas Khalif wako acha kuwa hapo. Hii Lang'ata itakuwa interesting because I think itakuwa ni Jalas versus Eric Omondi versus now Abbas Khalif. Mi naona Eric Omondi is the biggest threat to Abbas.
Bro, mwaf, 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 mwaf. Tuache kuconfuse hizo upuzi za kusema hii ndio ujinga ina happen sahi as we are speaking, ina happen in Uganda. Mafans wa muziki wenye wanafuata boys wanadhani wanaweza convert into votes.
Yes.
Farasi ni wawili. Unapatia point? Hii Lang'ata. Farasi ni wangapi? Ni Mbekse.
Yeah, nani na nani?
Number 1 Abbas Khalif.
Jalas.
Number 2 Jalas. Na mi by the way acha nikwambie.
Mi nasema farasi ni wawili. Number 1 Jalas, number 2 Eric Omondi.
Na nitakurudia kwa kukwambia hivi. I have never failed. I have never supported a loser. And that's why nimesupport Mama Samia ameshinda. Nimesupport Boyd Were ameshinda.
Hakushinda.
Nimesupport Yoweri Kaguta Museveni atashinda. Na Lang'ata nina support Abbas Khalif. Mimi mke wangu. And in fact nitavote hapa Lang'ata nikiwa nasimama.
Unaishi Lang'ata kwanza?
Bro, nita change kura yangu tu Lang'ata.
Sasa sisi as Lang'ata residents hatukutaki hapa.
Unapatia point? Unapatia point? Nita change kura yangu. In fact, mimi ni mtu wa Lang'ata basi.
Sisi as Lang'ata residents hatukutaki.
Nitavotia Karen. Utajuaje kama naishi Karen bro? Tumemaliza show bro. Wacha tutoke hapa bana. Acha nitakupeleka kwa Abbas Khalif akusalimie bro.
Iko nene.
Eko nene.
Iko nene. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nene.